Wakikabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, macho yote leo yalielekezwa katika majengo ya bunge ambako waziri wa hazina na mipango ya kitaifa John Mbadi aliwasilisha bajeti ya taifa ya mwaka wa kifedha wa 2026/2027. Lakini kabla ya takwimu, ushuru na ahadi zilizomo kwenye bajeti hiyo, kulikuwa na safari, mwendo uliopangwa kwa umakini kutoka mtaa wa Karen hadi bungeni, ukihitimisha moja ya siku muhimu zaidi katika kipindi chake kama msimamizi mkuu wa uchumi wa taifa. Mwandishi wetu Mike Kaguongo alifuatilia siku hii ya kihistoria ya John Mbadi. Tazama.
Are you okay? It's okay.
Yeah, it's okay.
Safari ya kuelekea bungeni kwa lengo la kuisoma bajeti ya Kenya ya mwaka wa kifedha 2026/2027 haikuanza ndani ya ukumbi wa bunge. Ilianza muda mfupi tu baada ya saa 2 asubuhi katika eneo la Karen jijini Nairobi, ambapo waziri wa hazina ya mipango ya kitaifa John Mbadi alianza safari ambayo baadaye ingeandikwa kama moja ya nyakati muhimu zaidi katika maisha yake ya utumishi wa umma. Akiwa njiani kupitia barabara ya Ngong na barabara ya Southern Bypass, Mbadi alionekana kutupia macho vichwa vya habari vya magazeti ya siku, huenda ikiwa ni tafakari ya mwisho kabla ya kupanda jukwaa kuu la maamuzi ya taifa.
Yes, I've actually been a proponent of proper planning. And I have said before that the problem that we have in our budgeting process is that we are not linking plans to budgets. And that is why in my speech today you will hear a lot of emphasis on planning and what we intend to do and introduce the planning bill. Remember, in this country, we have laws governing public finance management.
Correct.
We have laws governing procurement. We have laws guiding on asset management. But we don't have any law on public, I mean, on national planning.
Kufikia saa 3 asubuhi alikuwa amewasili katika jengo la hazina ambako mikutano ya mashauriano na maelezo ya dakika za mwisho ilitawala sehemu kubwa ya siku yake. Maafisa walikuwa wakikamilisha maelezo ya bajeti iliyobeba matumaini, matarajio na uchunguzi mkali kutoka kwa mamilioni ya Wakenya. Kisha ikafika sehemu ya ishara ya historia. Saa 8 kamili mchana, Mbadi alitokea akiwa ameshika kwa udhabiti mkoba wa hazina, ishara yenye uzito mkubwa katika usimamizi wa uchumi wa taifa. Hii ikiwa ni mara ya pili pekee kubeba mkoba huo tangu ateuliwe kuongoza wizara hiyo nyeti. Ulinzi ulikuwa mkali, huku maafisa wengi wa polisi wanawake wakionekana kulinda maeneo ya karibu.
The flag, our CS.
Pembeni, msafara wa magari uliongozwa na Peugeot 508 ukichukua nafasi ya Volkswagen Passat iliyotumika chini ya sera za kubana matumizi ya utawala uliopita. Safari fupi ya chini ya nusu kilomita kuelekea bungeni ilichukua takriban dakika 20, huku akizungukwa na maafisa wa usalama na kundi kubwa la wanahabari waliokuwa na hamu ya kushuhudia kuwasili kwake. Na alipoingia hatimaye katika ukumbi wa bunge la kitaifa, simulizi hiyo ikaacha kuwa ya safari, ikawa simulizi ya wajibu, wajibu wa kuongoza mustakabali wa kifedha wa Kenya, hotuba moja ya bajeti baada ya nyingine. Kutembea mwendo wa aste aste kutoka hapa katika jumba la hazina ya taifa kwake Waziri John Mbadi hadi katika jumba la bunge la kitaifa kunaashiria mwanzo wa safari ya ukusanyaji wa ushuru wa serikali ya Kenya Kwanza katika mwaka wa kifedha 2026/2027. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika majengo ya hazina ya taifa hapa jijini Nairobi.